Rape has always been used as a weapon of war. Just ask him to tell me what he did.
Asulifaa nini kubafama?
Banamuke kumwambia nilikuwa nalala na banamuke.
Did they want him to sleep with him?
Ase bote walikuwa wanataka
Mimi namkamata kinguvu, kama nanishinda mimi naita wenzangu wanisaidie.
Oh, and if she says no.
Na ni vita iliacha ile vitu yote inakuwa vile. Kama kungelikuwa vita ile yote ingelikuwa.
There was no war.
Today, in the war-torn Democratic Republic of Congo, rape is happening on a scale that is almost unimaginable. In the last 10 years, hundreds of thousands of women and girls have been raped, but their suffering goes unacknowledged. They are invisible, shamed, and silent. I understand a little bit about what they are feeling. So I went to the Congo, hoping that if I told a woman my own story, she would break the silence that surrounded hers. I traveled first to Kinshasa, Congo's capital, then flew over 1,000 miles east to a city called Bukavu, which is right on the volatile border with Rwanda. It's an area known as the Great Lakes region. Many upper-class Congolese have elegant homes here. At a high-end hotel, a diamond prospector keeps his helicopter parked. Looking out over the calm of Lake Kivu, you would never know the country was at war. The first place I visited in Bukavu was a nonprofit organization that works with rape survivors.
Immaculée.
My name is Immaculée.
Alexandrine.
I'm Alexandrine.
Marceline.
I'm Marceline.
Marie-Jeanne.
Marie-Jeanne. Marie-Jeanne.
The women were curious to know who I was and why I wanted to film them. So I told them. I'd brought postcards of New York to show them where I lived, and photographs of my mother and my boyfriend. They'd never seen snow before. And then I told them that when I was 25 years old, I had been gang raped, and that the three men who raped me were never found. They didn't believe me. So I showed them the newspaper stories and a magazine article I'd written about my rape. They asked about the war that was happening in my country. I told them there'd been no war in Washington, D.C. back then, and that any woman could become a victim at any time. Salome was there as my translator, and Marie-Jean was the first woman to agree to be interviewed.
Walikutana niko munyumba na niko mgonjwa, nilikuwa na mimba ya sengi mwa, akanikamata Bwana gakimbia, mi bakanikamata.
Then soldiers.
Nyuma ya kunikamata balikuwa basoda tano na bote bakafabi balikuwa banapenda. Mosikukwaka na ngisi ya kujipiganisha. Taweza jipa moyo, lakini kuona mlikuwa wawili, mlikuwa mnashughulikia watoto nyi wote, we pekee mkono wako inakuwa ndio ya kushughulikia watoto. Anaanza ambia watoto yake aseme mimi peke ndo nilipendaka wanikamate. Gisi roho yangu iliguswaka, mimi nikasema mbona kila kwenda kwa napita mwingine watakuwa wanasema se ona ule mama walimubakaka. Ndi nijichukia kabisa kwa kuona nipita mwa ile magumu na kuona bie vilifanyika na bie vilipitikana, nilisikia wapi.
I told Marie-Jeanne that she was wrong to blame herself for getting raped, but that I had done the same thing.
She feels.
I was attacked in Georgetown, one of Washington, D.C.'s nice neighborhoods. They jumped me as I left my office. I blamed myself for working so late. It was 11:30 at night.
Ni mzuri.
How old was she when that happened?
Ulikuwa na miaka ngapi siku balikubakaka?
Nilikuwa na miaka 15. Tulikuwa tu munyumba, ilikuwa usiku, hatukukuwa na jua. Kisha mteramu njo zikatuingililia, njo zikaniwaka mie, na njo nikabeba tu mimba mwanamke.
What is her name?
Jina yake nani?
Lumiere.
Is she a light for you?
Basi. Nilionaka tu hakuna gisi ndafanya. Nitakuwa namwambia tu gisi bile vilifikiaka lakini sikujuaka.
Au
Na simujua. Njo nilikuwa nawaza ase manake basi hakuna tena hienda wazaka juu ya vile vya zamani. Me sasa niko naviwaza tena, mi naanza shinda nalia. Eh? Mimi napanga na nini njo mimi napanga. Mie basi kwa neema ya Mungu,
eh. Kama unaweza kuwa unatafuta bwana wa kukuoa.
neema tu ya Mungu.
Eh.
Nalia iyo nalia dada kweli ninaimba na huruma juu ya mawazo
Au niveau du pays, les gens considèrent les violences sexuelles comme un tabou.
mama we nataka.
Effectivement, lorsque les femmes